Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na
Mchekeshaji Clam Vevo ambaye amejipatia umaarufu sana kunako mtandao wa YouTube amepata ajali siku ya leo. Taarifa ambayo imetufikia punde tu hapa studio. Clam Vevo alikuwa na wenzake wakisafiri kwenda mikoani huko kwa ajili ya kufanya kazi zao, ambapo amepata ajali hiyo mbaya wakiwa na gari aina ya Harrier. Toyota Harrier hiyo ambayo alikuwa akisafiria imepata ajali ambapo imeweza kupinduka na kuharibika vibaya. Lakini taarifa njema na ya kushukuru ni kwamba waliokuwa wakisafiri wote wametoka wazima wa afya na majeraha ni madogo madogo. Clam Vevo ambaye ndiye mkuu wa msafara na kiongozi wa kundi lake ambao limekuwa likizalisha michezo mbalimbali ya kuigiza kunako mtandao wa YouTube amesema anashukuru Mungu wametoka, ajali hiyo imetokea na Clam Vevo ambavyo ameweza kuzungumza. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu tu kwamba ameweza kutoka salama, na kwa kweli haikuwa rahisi kweli kweli, kwa sababu yeye mwenyewe hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, leo huenda ndio siku mngenipa sifa zangu.
yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona, yeah, kama unavyoona, kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. Ndio tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa, wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu. Yamekata.
Ameweza kuandika hivyo mara baada ya kuposti hicho kipande cha video ambayo nilikuwekea hapo. Watu mbalimbali wamefika kwa ajili ya kuweza kumpa pole, akiwemo mchekeshaji TX Dula anasema poleni sana. H Baba pia amesema pole sana mdogo wangu, kuwa makini, zidisha umakini, wanacheka na wewe ila hawacheki wanafiki wakubwa, unaijua hiyo naijua pia, pole. Meja Kunta anasema do, pole sana ndugu yangu. Mr. Mwanya anasema da. Haya, mwingine anasema pole sana dogo. Mwingine anasema poleni sana sana. Mwingine huyu ni Mkojani naye anasema pole sana mdogo wangu Clam. Haya, Phobia anasema pole sana. Sajay TZ anasema da, pole sana mzee wangu. Ndaro naye amekuja kucomment hapa anasema da, pole sana mwanangu, katoe sadaka kabisa, Mungu kaonekana. Steve Mweusi amekuja pia amecomment hapa anasema kaka ise, pole sana kaka, Mungu mkubwa. Watu mbalimbali wameweza kutoa pole hizo, ambapo mwingine anasema pia poleni sana. So ndio hivyo, tunashukuru Mungu ameweza kutoka salama, lakini pia tukumbushe tu umakini katika uendeshaji wa vyombo hivi vya moto. Basi subscribe hapo, endelea kwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.